Angejibu kweli yeye mwenyewe kwa kichwa chake na nini na unga wa mfuko wa kichwa chake, asingesema hivyo, kwa sababu bado walikuwa wanategemea kwamba Yesu atakuwa mfalme, atakuwa kiongozi, atakuwa shujaa mwenye kuondoa mapinduzi ya Warumi na kadhalika. Ndio mawazo yao, na kwa wao watakuwa waziri mkuu, watakuwa waziri wa sijui wa fedha na nini, ndio wao walikuwa na wazia. Kwa hiyo jibu ambalo analitoa Petro sio jibu ambalo linatoka katika uelewa wake, bali alikuwa msikivu, akasikiliza kile ambacho Mungu akamwambia. Lakini sisi katika maisha yetu mara ngapi tunasikiliza Mungu anachotaka kutuambia? Kawaida kinyume chake, sisi tunafikiri kwamba kuwa na imani ni kumtolea Mungu maswali. Mungu, sasa kwa nini watu wabaya wanashinda zaidi katika ulimwengu kuliko watu wazuri? Eti Mungu, kwa nini? Kwa nini ubaya unaenea sana kuliko wema? Kwa nini? Kwa nini mimi napata shida wakati nilikuwa mtu wa imani, nilikuwa nasali kila siku? Kwa nini napata? Sisi tunafikiria kwamba kuwa na imani ni kumpeleka Mungu mahakamani na kutoa maswali kwake yeye. Na baadaye tukipiga hata hatua zaidi, tunataka hata kuwa washauri. Ningekuwa mimi Mungu, najua Mungu, ningekuwa mimi hata kwa masaa kadhaa, ningekuwa mimi Mungu badala yako pamoja nawe, ningetengeneza mambo yote hapa. Tunafikiri kwamba tunaweza kuwa nini? Washauri wa Mungu. Hasa matatizo yanapokwenda vibaya, mwenzetu anapoleta fujo, ningekuwa mimi Mungu huyu angekuwa ameshakoma. Ndio hivyo. Hao tunatoa maswali kwa Mungu, hao tunataka kuwa washauri wake Mungu sisi. Ndio kawaida uhusiano ambao wengi wetu tulio nao na Mungu katika maombi yetu na katika shughuli zote zetu za kiimani. Tunafikiria kwamba tuna haki ya kwenda kwa Mungu na kudai. Mungu, mimi nakudai, mimi nilikuwa hivi na hivi, nakudai. Nakudai wema, nakudai ukamilifu, nakudai mafanikio, nakudai nikwepeshwe na matatizo, nakudai. Na pia unaweza kuweka mambo mengi ambacho unasema kwamba unamdai. Mimi nilikuwa nasema kila siku rozari, mimi nilikuwa na siku ninatoa sadaka, mimi nilikuwa nafanya hivi, mimi nilikuwa nafanya vile. Kama yule ambaye alienda kusali, aliingia kwenda kusali yeye pamoja na mtozo ushuru. Yeye pale mbele akaanza kusema, unajua mimi natoa zaka kila mara, mimi nafunga hata kila hata mara mbili kwa wiki, mimi nafanya hivyo, mimi natoa, mimi nakaa, mimi. Sasa nakudai Mungu, nimekuletea listi ya mambo yale ambayo mimi nimefanya mema, nakudai. Ndivyo tunavyofanya. Tunafikiria kwamba kuwa na imani ni kuandaa wingi wa vitu tunavyofanya na kumpelekea Mungu na kumdai, au tunakuwa washauri wake. Yesu leo anapindua, anataka badala ya sisi kuwa watu tunaotoa maswali kwa Mungu au ushauri, tuwe watu ambao tunajifunza kushangaa yale ambayo Mungu anayafanya mazuri katika maisha yetu na katika mambo yote yanayotuzunguka. Tushangae na tuwe na shukrani, kwa sababu tukipindua yote mema yanayotendeka au kwa njia yetu au kando kando yetu, na tunafikiria kwamba ni shauri tu ya shughuli zetu peke yetu peke yake, ngoja bado bahati mbaya mambo yabadilike kwa namna moja au nyingine, kwa sababu moja au nyingine, utaanza kumlalamikia Mungu kwa sababu nafikiria ya kwamba una haki ya kumdai, kwa sababu uliofanikiwa mpaka pale ulikuwa umefanya kwa uwezo wako, bala kwa kuona kwamba Mungu amekujalia ufanye vile. Lazima katika maisha yetu muda mrefu zaidi tukae tukiwa tunataka kumsikiliza Mungu kuliko kumdai au kutaka kutoa ushauri. Tuwe tunamsikiliza. Lakini pamoja na hayo, tunajua kwamba Mungu anahitaji binadamu.
Kwa kufanya kazi zake. Ananihitaji mimi leo niwepo hapa kwa kuweza kuhubiri. Anahitaji Padri Benedicto pale awe hapa na aadhimishe misa. Anahitaji masista, anahitaji mapadri, anahitaji wazazi, anahitaji walimu, anahitaji watu wote hawa. Lakini hawa watu wawe watu wa namna ya pekee, sio watu ambao kama katika somo la kwanza tulivyosikia kwamba yeye kwa kuwekwa kama mtumishi wa Mungu pale alikuwa anachukua mali zote kwa ajili ya kujijengea kaburi, kaburi zuri la ajabu. Wakati Mungu alikuwa amemweka pale ili aweze kutumikia watu wa Israeli, watu wenye shida, wenye mahangaiko, yeye akaona pale amewekwa pale ili ajijengee kaburi nzuri la kupendeza, la kushangaza. Hela zote zilikuwa zinaenda katika kujifanya yeye aweze kuwa maarufu hata baada ya kufa kwake kwa kuona kaburi lake. Ndugu zangu, Mungu hahitaji watu ambao wanashughulikiwa na kupewa karama ya aina yoyote ile, au utume wa aina yoyote ile, ukichukua hata utume wa kuwa mzazi na kadhalika, kwa ajili ya kujinufaisha wewe. Anahitaji binadamu kwa kuweza kuendeleza upendo wake, huruma yake, moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea, moyo wa kuwajali wahitaji kuliko unavyojijali wewe mwenyewe. Ndio watu ambao Mungu anawataka, na ndio sababu anasema mimi nitakupindua, nitakuondoa wewe na nitaweka mtu mwingine. Mara nyingine hii haitokei pale mara pamoja, yeye ataendelea kujishughulikia mpaka na kaburi lake litajengwa, baadaye litabomolewa. Lakini Mungu kila mara anahitaji kweli binadamu. Sasa hivi kabla ya Yesu kwenda mbinguni, ametuachia sisi tuweze kuwa watekelezaji wa kile ambacho yeye angefanya kama bado angekuwepo hapa. Kwa hiyo anahitaji, nimeshasema, watu wa huruma, watu wa upendo, watu wanaowajali watu, wanaojitoa sadaka kwa ajili ya kutumikia watu na kwa ajili ya kufanya watu waweze kuwa na nafasi nzuri zaidi katika maisha yao na mahangaiko yao. Ndivyo Mungu anavyowataka. Na sisi kama nilivyosema, kawaida tunapokwenda mbele ya Mungu kumuomba kitu, sio kwamba tunaenda ili kuweza kumuivisha yeye. Nitampigia kelele mpaka atakoma, ataona afadhali anisaidie kwa sababu nimeshamsumbua ya kutosha. Hapana, tunapokwenda pale kusali na kuomba, tusali na kuomba kwa imani ya kwamba Mungu, naweka mbele yako matatizo yangu na ninajua ya kwamba utanisikiliza, lakini nakuachia wewe unayejua mema na mabaya, kama tulivyosikia katika somo la pili. Sisi hatuwezi kujua mambo ya Mungu, tuko wadogo mno, mambo yake ni makubwa zaidi, na ndio sababu mimi nakukabidhi mahangaiko yangu ili katika upendo wako uweze kunijali, uweze kunipa kile kilicho chema. Najua unanisikiliza. Najua kusali sio kwa sababu nataka nikuivishe wewe, bali nijenge ndani mwangu uhakika zaidi na zaidi kwamba wewe unanipenda, umenijali tangu hapa na utaendelea kunisikiliza kwa namna ilivyo njema, sio namna ninavyotaka mimi nikushauri. Sasa nikikushauri, nitakushauri kwa kitu ambacho labda kinaonekana ni kizuri leo, lakini kesho kitakuwa kibaya. Labda leo nifanikiwe sana katika mambo ya biashara na baadaye niingie katika mambo ya ushirikina kwa sababu mambo yanaanza kupotea, au nikose imani kwa sababu mambo hayaendi vizuri. Naanza kukulaumu wewe, naanza kutangatanga kwenda hapa na pale niweze kuendeleza utawala na sifa na mapato yangu. Ndugu zangu, ndicho anachokihitaji Mungu. Watu ambao ni wasikivu, wanashangaa, wanaona uzuri ambao Mungu anajenga katika maisha yangu na kando kando yangu. Mungu anifungulie kama alivyomfungulia Petro. Hawezi kusema wewe ni mwana Mungu aliye hai, kitu ambacho hata singeweza kufikiria.
Lakini Mungu anataka kuniambia nini leo katika maisha yangu, katika watu wanaonizunguka, niweze kufunuliwa jibu, wewe unafanya nini? Kuna mfano mwingine ambao nitatoa, nitakuwa na ya mwisho. Kulikuwa na mtu sawa, aliyekuwa anaenda kila mara kusali mbele ya Mwenyezi Mungu. Alipoona kwamba yalikuwa mambo yanaenda vibaya, alikuwa anamwambia Mungu, nafanya nini? Mbona huoni kwamba kuna vita? Unafanya nini? Mbona unaona ubaya unaenea? Mungu, nafanya nini? Mbona hufanyi kitu? Mbona katika familia yangu mambo hayaendi vizuri? Ninapofanya mambo hayaendi, unafanya nini Mungu? Mungu alikuwa hajibu. Siku moja Mungu ameamua kuamua kujibu. Alipoulizwa, Mungu, wewe umefanya nini? Watoto wanakufa kwa njaa, watu wanakuwa na shida, una Mungu unafanya nini? Unajua Mungu akamjibu nini? Nimekuumba wewe, ndicho nilichokifanya. Nimekuumba wewe ili wewe uweze kuwasaidia na kurekebisha mambo yote. Wewe unataka mimi niingilie kati wakati mimi nimekuweka wewe uweze kuingilia kati. Wewe ingilia kati, wewe fanya sehemu yako ya kwanza, fanya kile kidogo. Hata unavyoonekana ni tendo dogo, ni kama mbegu ya haradali ambayo kisha pandikiza mwisho unageuka, kwa sababu mimi namkuza, iweze kuwa kichaka ambapo hata ndege wanaweza kwenda kukaa. Wewe pandikiza mbegu zako za upendo, huruma, msamaha, moyo wa kuwajali watu, moyo wa kuwajali wahitaji, moyo wa kujitolea kweli kwa ajili ya watu. Hii mbegu zako ndogo ndogo ndivyo nilivyokuweka wewe. Sio mtu wa kujinufaisha, bali ni mtu wa kuweza kutoa kile kilicho chema katika matendo yako. Usijali kama ni kidogo, fanya kilicho chema. Ndugu zangu, leo Mungu anatuuliza, mimi nimekuweka wewe, wewe unafanya nini katika mazingira yako? Unasema mimi, unaniuliza mimi nafanya nini? Mimi nimeshafanya mengi ambayo wewe ungekaa, ungetulia katika ukimya, ungeyatambua katika maisha yako. Lakini wewe ukuwa hutaki kusikiliza, unataka kuomba na kudai au kutoa ushauri. Basi achana mambo hayo yote. Uwe msikivu, uwe na shangaa, uwe mtu wa shukrani na utende mema katika maisha yako. Mimi ninahitaji sasa sio washauri, mimi nawahitaji sio wataalamu, mimi nawahitaji sio watu maarufu. Mimi nahitaji sasa watu ambao wanapandikiza upendo, huruma, amani, msamaha, moyo wa kufariji, moyo wa kufanya watu waweze kuwa na matumaini katika maisha yako. Ndivyo nilichokifanya, na mimi nahitaji mtu kama wewe. Wengine wote ambao wanajidai kwamba wanakuja kwangu kudai kwa sababu wana orodha ya vitu walivyovifanya wakifikiria ni vya kwao na sifa yao, mimi watu kama hawa nawaweka pembeni. Mimi nawaacha, sio kwamba nawaangamiza, mimi nawaacha kwa sababu kesho na kesho kutwa na wenyewe wataweza kuelewa. Mimi nawaacha pembeni. Lakini wale ambao kweli wanajifanya kama Bikira Maria, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama unaona wewe ni vema. Tukiweza kusema hivyo kila mara tunapomuomba Mungu, hakika tutaona kwamba Mungu ametusikiliza na hawezi kutuacha bila kuwa na jibu. Na imani hiyo iwe imani ambapo inajengeka kila siku zaidi na zaidi juu ya Kristo. Yeye ndiye jiwe la kwanza na Petro amewekwa ikae juu yake Kristo. Hata Petro akiondolewa jiwe la Kristo chini yake atazama pamoja na wengine wote. Wote tunapaswa kuweka msimamo wetu juu ya jiwe la msingi ambalo ni Yesu kwanza, na baadaye kweli Yesu ameweka na kanisa, ameweka mapadri, ameweka sheria zake, ameweka neno la Mungu, ameweka hivi vitu vyote hivyo vitusaidie kuimarika na kutorudi nyuma katika msimamo wa maisha yetu. Mungu ni mwema kila na kila wakati.
Tuitambue, tuione katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.